Leo ni siku ya pili, kwa maana ya Jumapili ya pili kati ya zile Jumapili 10 ambazo tumezianza toka Jumapili iliyopita za kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini ikiambatana na semina ya tabia 9 za uungu. Tabia 9 za uungu maarufu kama tunda la Roho kibibilia. Jumapili iliyopita nilifanya utangulizi na nikazigawa hizo tabia 9 kama zilivyoandikwa kwenye Galatia 5:22 na 23 katika mafungu matatu au seti tatu za tabia tatu tatu. Na tunaanza na seti ya kwanza ya kati ya zile tatu, upendo, furaha na amani. Na leo tunakwenda kujifunza kupitia hilo tunda nalita tunda mama. Ni tabia ya kwanza ya uungu ambayo imeshikilia tabia zote za uungu. Ni tabia pekee katika tabia zote za uungu ambayo inaitwa ni Mungu mwenyewe. Na kati ya jumbe ambazo ni adimu au zilizotelekezwa katika ufalme wa Mungu kwa kanisa la leo ni ujumbe ninaokwenda kuwasilisha leo. Na najua kwamba muda hautatosha, lakini kile ambacho Roho Mtakatifu atakiachia ndio dozi yako ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaanza mara moja na tafsiri ya misamiati. Napenda kuanza ujumbe na kutoa tafsiri kwanza ya misamiati ili tuelewane maana ya maneno ambayo yatatumika katika ujumbe wa leo. Nikupe tu kwa muhtasari kwamba kuna aina kuu 4 za matumizi ya neno hili upendo. Na kwa utaratibu wangu nilioweka ni kwamba hizi aina kuu 4 za upendo zinakwenda kulingana na binadamu toka anapokuja duniani mpaka anapokuja kufikia kumjua Mungu, lazima atazipitia hizo aina 4 za upendo. Na aina ya kwanza ya upendo ni upendo unaojulikana kwa jina la Kiyunani kama storge. Storge maana yake ni upendo unaotokana na uhusiano wa kifamilia. Upendo unaohusiana na kifamilia, yani baba na mwana, mama na mwana, kaka na dada. Kwa sababu umezaliwa katika familia, mnajikuta katika familia ile mnapendana kwa sababu ni familia moja. Unampenda baba kwa sababu ni baba, na baba anampenda mwana kwa sababu ni mwana. Na kuna mithali maarufu inajulikana kwa kina mama kwamba uchungu wa mwana hujua mzazi. Huo ni upendo huo, upendo unaotokana na kuzaliwa au kutokea katika familia moja, unawafanya wanafamilia kushikamana na kupendana kwa sababu tu wanatoka kwenye familia moja. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya upendo. Aina ya pili ya upendo unaitwa kwa Kiyunani eros. Eros ni upendo wa kimahaba. Ndio hasa tafsiri yake kamili. Wengine wanaogopa kuliteremka hilo neno.
Ni upendo wa kimahaba, ni upendo ambao unaumbika kati ya mke na mume, na unaanzia kwenye uhusiano wa kwanza wa kutaka au kukubaliana kuwa mume na mke. Ule upendo ule ni upendo ambao una mvuto mkali kati ya jinsia tofauti. Ni kwa sababu unaambatana sana na nguvu ya msisimuko wa mwili wa kuvutwa kwa jinsia tofauti, na ndio maana unaitwa eros. Maana yake hilo neno la Kiyunani, ukienda kwenye historia yake, matumizi ya hilo neno linatokana na mungu wa kike wa Kiyunani. Sasa hatuzungumzii mungu wa kike wa Kiyunani sasa hivi, nazungumzia neno hilo eros linatokana na mvuto huo. Hakuna changamoto ambayo inawapata vijana, na hasa vijana waliokoka. Hivi vijana mliokoka mpo? Nyosha mikono. Mko wengi eh? Haya, sasa nisikilize hii dozi yenu. Usije ukamuona msichana anatabasamu, ana shingo ya mviringo, sijui kuna ya mraba au sijui ya nini. Haya, ni namba 8 umbo lake, alafu ukavutwa, alafu ukimshika mkono kama vile umeme unapita pita umeme kwenye mkono, ukasema ha, huyu ndiye nimefunuliwa na Mungu. Kuna ndoa nyingi zimefungwa kwa kutumia upendo huo, na baadaye ziko juu ya mawe kwa sababu kwa kutafsiri tofauti upendo ambao Mungu huutumia kuunganisha watu wake, wakaufananisha na huo. Sina maana upendo huo haufai au si halali, ni halali kabisa, lakini katika kumpata mwenzi wa maisha katika ufalme wa Mungu kama watoto wa Mungu, unahitaji uongozi wa ziada. Unahitaji uongozi wa ziada zaidi ya huo upendo wa kimahaba. Na ndio maana wengi wanachumbiana alafu zinavunjika, alafu wanachumbiana tena zinavunjika, mpaka unashindwa kujua. Na wote walikuwa wanasema nakupenda, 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 nakupenda. Baada ya muda siku mbili tatu, alikuwa huyu ni malaika, sasa amekuwa pepo, amekuwa shetani. Kwa nini? Kwa sababu aina ya upendo ambao wanautumia kutengeneza uhusiano kwa maana ya kuingia katika ndoa ni halisi, unafaa, ni wa muhimu, lakini kwa habari za kukaa na mtu miaka maisha yako yote, unahitaji upendo zaidi ya huo. Unahitaji upendo zaidi ya huo.